Pride.
Madaktari wa upasuaji nchini Marekani wametangaza kuwa figo ya nguruwe walioipandikiza kwenye mwili wa mgonjwa imefanya kazi ipasavyo kwa zaidi ya mwezi mmoja, ishara inayotia matumaini katika juhudi za kushughulikia mahitaji makubwa ya utoaji wa viungo. Madaktari wa upasuaji katika taasisi ya upandikizaji ya Chuo Kikuu cha New York wameyasema hayo Jumatano na kueleza kwamba hatua muhimu zaidi ni figo ndefu zaidi ya nguruwe kufanya kazi ndani ya mtu. Nikinukuu, anasema kwamba tuna figo ya nguruwe iliyobadilishwa vinasaba ambayo imesalia kwa zaidi ya mwezi mmoja kwa mwanadamu. Mkurugenzi wa taasisi Robert aliwaambia waandishi wa habari. Amesema matokeo yanatoa hakikisho zaidi kwa masomo yoyote yajayo kwa wagonjwa wanaoishi. Figo ya nguruwe ilikuwa imebadilishwa vinasaba ili kuacha jeni ambayo hutoa biomolecules ambayo mifumo ya kinga ya binadamu hushambulia na kukataa. Wanasayansi wanatumai kuwa upandikizaji wa spishi tofauti unaweza kusaidia kutoa msaada kwa watu wengi ambao wanangojea viungo vinavyoweza kuokoa maisha. Zaidi ya watu 103,000 nchini Marekani kwa sasa wanahitaji upandikizaji wa viungo, huku 83,000 kati yao wanahitaji figo. Maelfu ya watu hufa kila mwaka wakisubiri. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.